Ni nini unaweza angalia in a girl umu accept ama like aku attract?
Matako. Wow.
Eh.
Mi napenda matako.
Eh.
Matako, alafu good appearance tu. Dem tu akae fiti, dem tu akae fiti.
Good appearance.
Alafu dem anaoga, dem safi. Dem lazima akuwe msafi. So akae msupu nini. Amebeba fiti of course. Na of course hata Hiyo nimeemphasize.
Na hapo umeemphasize.
Na hata kama umebeba pia akili ikue. Upstairs muhimu manzi. Juu lazima tu grow pamoja.
Na ni red flag gani huwezi forgive nayo dem like iki come up?
Dem kunicheat na beshte yangu.
Area kucheat na msee mwingine lakini si beshte yako.
Ah, yeah. Heri tu nisikuwe na juu msee. Juu beshte yangu. Usikie hapo sasa kuna mmoja atalala jela.
So akikucheat na msee mwingine haina shida, but isikuwe beshte yako.
Ah, beshte yangu zi. Msee mwingine mimi niko fit, lakini bora pia nisijue. Sasa hiyo ndio shida.
Sasa umesema isikuwe beshte yako.
Sasa unaona beshte yangu kuna mtu atadedi. Lakini sasa mtu mwingine kuna mtu atamalizia OC. Sasa tu hiyo ndio difference. Huyu ataenda ICU, huyu ataenda huko kwingine.
Wazi, maybe unaweza advise sasa wanakuwatch kitu.
Mimi naweza kuadvise aje? As a man ukitaka kwenda mbele, kusonga mbele, tafuta pesa, chorea story ya madem. Madem si lazima. Okay, hata kama ni lazima, don't give them the first priority. So youth man huko nje, usiwahi pewa madem first priority. Uliona venye Mrashi aliwafanya. Lakini tu hiyo ni advice yangu, wewe kama unapenda wasichana wewe wapende. Lakini before you look at a girl, make sure she's good upstairs. As much as she has a good appearance, big butts, whatever, she's good upstairs. Hiyo tu ndio kitu naweza advice.
Wazi.
Shukran.
Wazi, shukran.